Namna gani? Jamii namba 2 katika taifa la Kenya haiwezi kuwa inafanya kazi ya umaid na kazi ya watchman na kuchimba makaburi na kuchanja kuni kwa matanga. Hiyo tumesema, tumesema, tumesema. Hawa jamaa Nairobi hawajasikia. Waluhya mmesemaje? Mapendeleo, ukabila, njaa, umaskini, uongozi mbovu, mambo ya kuua vijana. Hawa viongozi wetu Wetangula, Wetangula, Mudavadi, Mudavadi, Gen Z, vijana wa Gen Z, yani baraza, mnasema baraza nini? Baraza, baraza, nyinyi muko chonjo na Western iko tayari. Nimeambia wenzangu ukombozi wa taifa la Kenya ya 2027 imeanzia Kakamega leo, si ndio? Na Kakamega imeongea, mkoa wa Magharibi umeongea. Ama namna gani watoto? Hiyo ni uongo ama ni ukweli? Uongo ama ni ukweli? Sisi tumesema mambo ya abduction iishe, si ndio? Mambo ya mauaji, wananchi wapewe nafasi ya kuongea na kukosoa serikali bila uoga, si ndio? Mimi vile ninasimama mbele yenu, mimi ni mfungwa wa kisiasa, I'm a political prisoner. Senyewe mnajua hii maneno kwa sababu ya kusema ukweli, si ndio? Sisi Waluhya hatukwangi waoga ama namna gani? Ama tumeanza kuwa waoga? Nyinyi mnakuwa waoga? Na hatuwezi kubali mtu atoke nje akuja tupangie siasa hapa, ama namna gani? Hatutaki miradi ya siasa katika Western. Tuko pamoja watu wetu. Wale watu ambao walinunua Mumias, wakanunua Nzoia, wakanunua Pan Paper, tunawapatia ilani kwamba tukipata uongozi tunawafukuza, ama namna gani? Mali yetu lazima tuirudishe, sisi hatutaki ujinga, ama namna gani? Tuko pamoja watu wetu. Harambee! Harambee! Mimi naona watu wengine hawasemi hiyo maneno huko nyuma. Huko nyuma, harambee! Harambee! Mluhya namba 2 Kenya, nafasi yetu itakuwa namba 2 kila mahali, tunapata kila kitu ambacho tunataka. Namba namna gani? Tutakuwa namba, msiembe tena. Nyinyi mnakubali maneno? Tukwe njoja ama namna gani? Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi sisi kama jamii mbili, namba 2 katika idadi ya watu. Muende mchukue kura, mchukue vitambulisho, maana nyinyi ndio mnakomboa Kenya. Ndiposa mnaona watu wote wameweka macho hapa, si ndio? Tuko pamoja, tuko pamoja. Ningependa nimkaribishe mwenzangu Eugene aseme kidogo, alafu atuletee wageni wengine. Mwenyezi Mungu awabariki sana.